Leo tunajifunza kwa habari ya funguo za ufalme wa Mungu. Leo tunajifunza kwa habari ya funguo za ufalme wa Mungu. Na hapo utajua kwa habari ya funguo za ufalme wa Mungu na jinsi ya kuzitumia. Wengi wamefungwa sana kwenye nafsi zao, mioyo yao na roho zao. Wanataka kujifungua lakini hawajui funguo ipi waitumie ili ya kwamba waweze kufunguliwa mahali popote. Wengi biashara zao zimefungwa, kazi zao zimefungwa, watoto wao wamefungwa, masomo yao yamefungwa, na wanatamani sana kujifungua lakini hawawezi kujifungua kwa sababu hawazijui funguo za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo leo utajifunza kwa habari ya funguo hizo na jinsi ya kuzitumia. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 28 mstari wa 18. Asa Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu anasema akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hakuna mamlaka yoyote pasipo funguo. Hakuna mamlaka yoyote pasipo funguo, kwa sababu ndani ya funguo iko mamlaka. Kwa mamlaka ili ifanye kazi mahali popote, lazima pawepo na funguo. Kwa hiyo funguo ndizo ambazo zinasimamisha mamlaka ya Mungu mahali ambapo unahitaji hiyo mamlaka kuifanye kazi, kwa sababu funguo kazi yake ni kufungua na kufunga, na kufunga na kufungua ni mamlaka. Kwa hiyo lazima utambue kabisa kwamba mamlaka hiyo ili mamlaka kufunga na kufungua haiwezi ikafanya kazi pasipo funguo. Sasa wengi sana anatumia funguo ya magonjwa anataka kutumia kwenye biashara. Mwingine anatumia funguo ya biashara anataka kufungua kwenye magonjwa. Mwingine anatumia funguo ya kuwafuta wachawi ya vita anataka kuipeleka kwenye biashara. Kwa hiyo shida inatokea kwa sababu hawazijui funguo au huzijui funguo. Lakini leo utazijua hizo funguo. Kumbuka kabisa kwamba waovu nao pia waliiba ile mamlaka. Yesu akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Lakini kumbuka kabisa kwamba Yesu anapokuja anakuta kwamba mamlaka ya Mungu tayari imeshaibiwa. Ndio maana kwenye kitabu kile cha Luka, sura ile ya 20, Luka sura ile ya 20 na ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7, lakini nisome mstari wa pili. Asa wakamwambia wakisema, tuambie unatenda mambo haya kwa mamlaka gani? Tena ni nani aliyekupa mamlaka hii? Tena niambieni, unafanya au tuambie unatenda mambo haya kwa mamlaka gani? Kwa sababu anajua mamlaka alishaiba. Huyu anafanya kwa mamlaka gani? Na ni nani amempa mamlaka hii? Kwa sababu alijua kabisa kwamba ile mamlaka ya kufanya vitu vile alivyokuwa Yesu akivifanya tayari walikuwa wameshaiba. Kwa hizi funguo pia za ufalme wa Mungu, adui alishaziiba hizo funguo zote, akawa anazitumia, akawa anatumia wachawi kufungua. Ndio maana mtu anaenda kwa mganga, anapewa sijui vidawa, anaenda kuweka kwenye biashara yake, anakuta biashara inaenda. Huyu mwenye haki naye anafanya maombi, lakini anakuta biashara haiendi. Muovu ndo ana cheo kikubwa pale kazini, mwenye haki yeye ndio yuko huko chini kutumwa kwenda kununua maji ya kunywa. Sasa nini maana? Kwa sababu mamlaka ile awe kuwekwa juu, ile funguo awe kuwekwa juu, waovu waliiba wakawa wanaitumia wao. Lakini leo utajua na utaitumia hiyo funguo ya wewe kuwa juu, na utakuwa juu kwa damu ya Yesu. Sasa niende kwa haraka haraka, aina za funguo, aina za funguo. Ninaenda taratibu ili ya kwamba unielewe vizuri. Aina ya funguo. Aina ya kwanza kabisa ya funguo inaitwa funguo za ufalme wa Mungu. Aina ya kwanza kabisa ni funguo za ufalme wa Mungu. Kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 16 mstari wa 18. Mathayo 16:19. Asa nami nitakupatia wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakaolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakaolifungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Sasa lolote utakaolifunga duniani. Kwa hiyo kazi ya funguo hizi ni kufunga yoyote mabaya. Kazi ya funguo za ufalme wa mbinguni ni kufunga mambo yote mabaya. Ukilifunga duniani hasa na mbinguni limefungwa. Ukilifungua duniani maanake na mbinguni pia limefunguliwa. Kwa hiyo kazi ya funguo ni kufunga mambo mabaya na kufungua mambo mazuri. Kwa hiyo pale mahali ambapo unahitaji kufungua mambo mazuri, unatumia funguo zinaitwa funguo za ufalme wa mbinguni.
Umesikia neno inaitwa funguo za, maana yake funguo hizi ziko nyingi. Kwa mfano, jina la Yesu ni funguo, unaweza ukaitumia kwa ajili ya kufungua maisha, kazi, biashara na vitu vingine kama hivyo. Na ukifungua umefungua, ukifunga umefunga. Ndio maana waovu wanatumia hizo funguo, wanafungulia kwao, wanafunga kwa wenye haki. Kwa hiyo ukitumia hiyo funguo mambo mengine yote mazuri yanakuja yanatokea. Unaweza kufungua kwenye kazi, unaweza kufungua kwenye biashara, unaweza kufungulia watoto, unaweza kufungua mashamba, unaweza kufungua masomo yao, unaweza kufungulia kwenye mifugo na vitu vingine kama hivyo. Lakini ukikumbuka kabisa kwamba ukifungua umefungua na ukifunga umefunga. Kwa nini? Kwa sababu ya ufunguo. Hii funguo, kuna funguo ya damu ya Yesu iko pale pale kwenye funguo za ufalme wa mbinguni. Kuna ufunguo wa damu ya Yesu, kuna ufunguo wa jina la Yesu, kuna ufunguo wa shukrani, kuna ufunguo wa Roho Mtakatifu, kuna ufunguo wa toba ya kweli. Hizo zote ni funguo ndani ya funguo za ufalme wa Mungu. Unaweza ukazitumia hizo funguo. Kwa mfano kwenye kitabu cha Ufunuo 5:1, ufunguo wa damu ya Yesu ulitumika kufungua kitabu. Kitabu kilifunguliwa kwa ufunguo wa damu ya Yesu. Kwa hizo zote ni funguo. Kwa unaweza kutumia hizo funguo za ufalme wa mbinguni, ziko nyingi sana kutokana na namna nikutajia hizo chache, lakini ziko nyingi. Ufunguo mwingine wa pili unaitwa ufunguo wa maarifa. Luka 11:52. 52 anasema, ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeuondoa ufunguo wa maarifa, wenyewe hamkuingia na wale waliokuwa wakiingia mmewazuilia. Ufunguo wa maarifa. Na ndio maana wengi sana hawapendi ufahamu, hawapendi maarifa. Kwa nini? Kwa sababu ule ufunguo wa maarifa umeibiwa na wanasheria, umeibiwa na Mafarisayo, umeibiwa na Masadukayo. Kwa hiyo Masadukayo wao wameiba ufunguo, lakini neno la Mungu linasema ninyi wenyewe hamuingii na wale waliokuwa wanataka kuingia na wenyewe pia hawaingii. Kwa nini? Kwa sababu mmeuondoa ufunguo wa maarifa. Kwa hiyo hapo unakuta kabisa kwamba na lile neno linasema kwenye kitabu cha Hosea 4:6 ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawana maarifa. Kwa wengi wanaangamia kwa sababu hawana maarifa, lakini hawana maarifa kwa sababu wamekosa ule ufunguo wa maarifa. Mwenye maarifa ndo anayeshinda, mwenye maarifa ndo anayelindwa na Mungu, mwenye maarifa ndo mwenye kibali, mwenye maarifa ndo mwenye mamlaka, mwenye maarifa ndo mwenye mali. Sasa ufunguo wa maarifa waovu akauiba ili ya kwamba usiwe na maarifa mahali popote. Kwa ufunguo wa maarifa ukaibiwa. Huo ni wa pili. Kwa hiyo lazima ukumbuke kwamba huu ufunguo wa maarifa nautumia ili ya kwamba nisiangamie kwa kukosa maarifa, na utumia ufunguo wa maarifa ili ya kwamba nipokee vile vitu ambavyo navihitaji kutoka kwa Mungu. Ufunguo mwingine namba 3 unaitwa ufunguo wa Daudi. Luka 1:32. Asa na huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi babaye. Kwa Yesu alipewa kiti cha enzi cha Daudi babaye. Anasema ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Ufunguo wa Daudi kazi yake ni nini? Kazi yake ufunguo huu ni kumiliki na kutawala. Kwa hiyo pale mahali ambako unahitaji wewe kumiliki, pale mahali ambako unahitaji wewe kutawala, unatumia ufunguo wa Daudi. Kwenye kitabu pia cha Ufunuo Yohana 3:7 anasema sasa na kwa malaika kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndio anenaye yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, ambaye ni Yesu, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afungaye wala hapana afunguaye. Kwa hiyo ufunguo huu wa nyumba ya Daudi ni ufunguo pia na wenyewe unaweza ukafungua. Ukifungua ile nguvu ya kumiliki na kutawala duniani, hakuna anayeweza kufunga mahali popote, na ukifunga hakuna yote ambaye anaweza kufungua. Kwa hiyo ufunguo wa Daudi ni ule ufunguo wa wewe kumiliki na kutawala vitu vizuri. Kwa hiyo ukitaka kumiliki vitu vizuri, tumia ufunguo wa Daudi, utakuinua na kuweka juu ya yote, vyote na wote. Na wanne pia, ufunguo wa nne, ufunguo wa mauti na kuzimu. Ufunguo wa mauti na kuzimu. Huu ufunguo wa mauti na kuzimu kazi yake kubwa ni kuifunga mauti mahali popote. Kuna mtu unakuta yuko katika hali ambayo sio nzuri, unatumia huu ufunguo wa kufunga kabisa hiyo mauti na huyo mtu akawa salama. Lakini kama hujui siri ya huu ufunguo, hata kwa watumishi, kama hujui huu ufunguo, unakuja unakutana na mtu ambaye yuko hoi, anataka kufariki, anataka kufa. Unaona kabisa kwamba huyu mtu anataka kufa kabisa, na ndugu wako pale wanalia, ndio wewe wanakuangalia sasa, kwa sababu umembeba Mungu.
Unashangaa kwa sababu hujui siri ya huo ufunguo wa mauti na kuzimu ambao unafunga mauti, unafunga kuzimu yote. Yule mtu anakufa kwa sababu hujui huo ufunguo. Lakini ukijua hiyo siri ya huo ufunguo, basi inakuwa mambo mengine mazuri yanatokea na mtu anapokea uponyaji, uhai wake unarejea tena kwa upya kabisa. Ufunuo wa Yohana 1:18 asema, na aliye hai nami na alikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Kwa hiyo ni funguo ambayo inafunga kabisa mauti. Mtu aliyekuwa anakufa anakuwa hai, aliyekuwa anapatwa na shida anakuwa hai. Mahali ambapo panatokea mauti inakuwa hai. Kwa nini? Kwa sababu umejua siri za ufunguo za ufalme wa Mungu.
Ameniokoa,